Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mambo yanakwenda?
Tunamshukuru Mungu.
Hebu tuambie dakika 90 umezionaje? Kwanza hongera na mmefuzu kuingia makundi.
Ya, tunamshukuru Mungu, lilikuwa ni swala la muda kuqualify kwenda makundi, lilikuwa ni swala la muda. Niliwaambia tangu tunatoka Malawi kwamba Malawi wameshinda, lakini sisi tutaenda makundi. Na hata tulivyokuja hapa uwanjani mapema tu niliwaambia watu wengi kwamba hizo ni taa za barabarani ambazo zimesimamisha foleni, ila zikisha ruhusu sisi tunaelekea makundi. Tulikuwa hatuna sababu ya kuwachelewesha hawa. Kwa hiyo lilikuwa ni swala ambalo ilikuwa ni lazima tuweze kuqualify kwenda hatua ya makundi, kwa sababu wachezaji wa Young Africans na performance walizonazo na uwezo walionao, viwango vyao ni performance ya, yani ni viwango vya hali ya juu, huwezi kukompea na mchezaji wa Silver Striker. Lakini wao kupata goli kule kwao haimaanishi kwamba Young Africans alikuwa mbovu, haimaanishi kwamba wao walikuwa ni bora zaidi kuliko Young Africans. Ni vile tu mpira wa Afrika unataka kila timu itumie uwanja wake wa nyumbani, na ndio maana unakuta watu wengi wakienda ugenini, cha kwanza wanachokuwa wanakihitaji au wanachokuwa wanakitarajia ni kutoruhusu goli, ila wakitokea wameshinda ugenini wanashukuru Mungu. Lakini matokeo pekee yanayokuwa yanawapeleka vilabu vingi ugenini ni kwenda kutafuta sare, ila tu wasiruhusu goli. Lakini kitokeo umepata matokeo, it is okay. Ukipoteza basi usipoteze kwa idadi kubwa ya magoli, ili utakapokuja nyumbani usiweze kuwa na mlima mrefu utakaokufanya wewe kushindwa kuupanda, kuhakikisha unapata matokeo mazuri. Kwa hiyo niwapongeze Young Africans wachezaji na benchi la ufundi, pamoja na kwamba ni mechi yake ya kwanza Patrick Mabedi anasimama kama kocha mkuu, anaweza kuweka anapanga kikosi ambacho anaingia nacho kinaenda kumpa ushindi. Ni swala la kumpongeza na tunatakiwa tujivunie kwa kile ambacho amekifanya na spirit ya wachezaji ya upambanaji. Isingekuwa rahisi mchezaji kama Pacome Peodoh Zouzoua mwakani anaenda kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la dunia na taifa lake, ili hali timu yake kama klabu imetolewa kwenye michuano ya kimataifa. Ilitakiwa iwe hivi kwamba anatoka kushiriki michuano ya klabu bingwa anaenda kukiwasha kombe la dunia. Inakuwa inaleta picha nzuri kuliko kwamba timu yako imetolewa kwenye timu ya michuano ya kimataifa alafu unaenda kuisaidia timu yako kucheza kombe la dunia, inakuwa hapati sifa nzuri. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji na mashabiki wote walioitikia wito wa kuja uwanjani. Uwanja ulikuwa umefurika kuhakikisha tunawapigia kelele wachezaji waweze kutupatia matokeo ya kwenda hatua ya makundi.
Pengine namna ambavyo umechezwa mpira, nimekutana mashabiki baadhi wanalalamika, wanasema mpira umekuwa ni mpira ambao unaangalia pressure iko juu.
Naweza nikasema kipindi cha pili wachezaji ni kama walipoteana kutokana na mechi fitness, kitu ambacho nimekuwa nikikizungumza kwa muda mrefu tangu tumetoka Malawi kwamba wachezaji wa Young Africans fitness yao iko chini sana kiasi kwamba wakipoteza mpira unaona mwili unakataa, akili inakataa kwenye kuufuata ule mpira. Mwisho wa siku wanaenda kujaa golini kama kupaki basi, kusubiri wapinzani wapige mashuti wao waweze kubloku. Kwa hiyo mimi najua au niseme uongozi utakuwa umeshaliona hilo na kulifanyia kazi, na benchi la ufundi umeshaliona hilo, kwa kuwa sasa hivi mpaka makundi kuja kupangwa itachukua muda. Ni vitu ambavyo kocha ataingia uwanjani kuvifanyia mazoezi na kuvifanyia kazi kuhakikisha fitness ya wachezaji inakuwa juu, ili tutakapoenda makundi wasije wakastruggle kama walivyo struggle kwenye kipindi cha pili.
Performance ya Dube unaizungumziaje? Maana tunaona amekosa mabao mengi sana ambapo pengine alikuwa anaweza kuibeba timu pengine kushinda zaidi hata mabao mawili.
Yeah, of course Dube amekuwa ni mchezaji ambaye nazungumzia kwenye swala la mechi fitness moja kwa moja. Ndio maana nikakwambia kwamba kocha wa viungo anatakiwa aongeze spidi kwenye swala lazima la viungo. Alivyokuwepo Profesa Nabi, ulikuwa unaizungumzia Yanga ambayo walikuwa si rahisi kupata injury, si rahisi kupoteza mpira na kushindwa kuufuata kwa wakati, kwa sababu tulikuwa na yule kocha Manywele ambaye alikuwa anahusika kwenye swala zima la viungo. Kwa kipindi hiki Young Africans wako na wachezaji wazuri, ila match fitness iko chini. Kocha wa viungo ana kazi ya kufanya kuhakikisha wachezaji wanarudisha rhythm waliokuwa nayo tangu misimu minne iliyopita, kuhakikisha kila mchezaji akipokea mpira awe anahimili. Umeona kipindi cha pili Dube anaanguka pasi na kuguswa. Wachezaji wengi hata tukiwa Malawi walikuwa wanaanguka pasi na kuguswa, kina Andy Boyeli. Maana yake ni match fitness, viungo haviko sawa. Inaonekana wanachezea sana mpira kuliko kufanya mazoezi ya viungo. Mwalimu wa viungo ana kazi ya kufanya, unless anaweza akawa ni mdogo kuliko wachezaji. Kuna umuhimu wa kuangalia kutafuta mwalimu mwingine wa viungo. Kwa mwalimu wa viungo kama atashindwa kuongeza kiwango ili wachezaji wafikie rhythm ya msimu uliotamatika kwenye viungo, tuna kila sababu ya kutafuta mwalimu wa viungo.
Mwendelezo wa Maxi Mpia Nzengeli pengine unauzungumziaje? Mara kwa mara amekuwa na makosa ya kujirudia pia.
Ndio maana nakwambia hivi, mifumo ya walimu inatofautiana. Nabi alikuwa na mfumo wake, Gamondi alikuwa na mfumo wake, Romain Folz alikuwa na mifumo yake, Sead Ramovic alikuwa na mfumo wake. Kwa nini? Kwa sababu kila kocha anapokuja ni lazima atengeneze timu yake ili aingize mifumo yake aweze kuitafuta timu ambayo itakuwa inampa ushindi. Pep Guardiola anatoka Bayern Munich anaenda Manchester City. Alifika akaifumua Manchester City na akawaambia, nahitaji kutengeneza timu itakayoingia kwenye mfumo wangu, nitakayokuwa mimi nikiingia uwanjani inaenda kunipatia kitu ninachokihitaji. Aliwakuta kina Yaya Toure, na Yaya Toure kumbuka amemfundisha akiwa Barcelona, lakini alisema kwamba bado haingii kwenye mifumo yangu. Akaweza kuibadilisha ile Manchester City, akafukuza wachezaji, akaleta wachezaji waliokwenda na mifumo ya Pep Guardiola, akaweza kuifundisha Manchester City mpaka sasa hivi ilifikia hatua hakuna timu ilikuwa inatamani kukutana na Manchester City. Kwa nini? Ni kwa sababu mwalimu anapokuja anachagua kutafuta wachezaji wake watakaoingia kwenye mifumo atakaoweza kuwatumia. Romain Folz amekuja, amekuta wachezaji wote Young Africans. Ilikuwa sio rahisi kufika tuna kuingiza mifumo ikakliki. Kila mwalimu professional anapokuja ni lazima msome mchezaji mmoja baada ya mmoja, kuanzia saikolojia mpaka kwenye viwanja vya mazoezi, nini wanachokifanya. Kumsoma mchezaji saikolojia yake haichukui nusu siku wala siku moja, ni lazima unatumia muda mrefu, ili hali unakimbizana na spidi ya ligi ya Tanzania na michuano ya kimataifa kwa Afrika hii, ili hali unasemwa na wapinzani wako, mashabiki wana pressure. Amekuja, sio kwamba Romain Folz alikuwa ni kocha mbaya, ila pressure na mfumo wa ligi ya Tanzania na mpira wa Afrika ilikuwa sio support kwake kuweza kuifundisha Young Africans. Sisi tunahitaji matokeo, yeye aingize mifumo mpaka saa ngapi? Sisi tunahitaji matokeo, yeye aanze kumsoma mchezaji mmoja mmoja saikolojia mpaka lini? Unakuta tunahitaji mwalimu ambaye tayari atakuja kuwatumia wachezaji wakiwa yeye anafika tu ni kutengeneza kikosi, kuingiza mifumo, wachezaji wanakliki, tunapata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani kwa Prince Dube bado tunarudi kwenye situation ya viungo. Mwalimu wa viungo anatakiwa ajiangalie sana. Huyu mwalimu wa viungo nina mashaka naye. Kuna wakati itafika, kuna muda itafika watu tamuona hafai, kwa sababu haiwezekani Young Africans kipindi cha kwanza ucheze vizuri, kipindi cha pili ushindwe hadi kutuliza mpira, ushindwe kucontrol mpira. Maana yake viungo kwa mchezaji, afya ya viungo au niseme match fitness iko chini kiasi kwamba tunatakiwa tupate mwalimu wa viungo atakayeendana na spidi ya wachezaji wa Young Africans.